Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema katika bara la Afrika ni nchi mbili tu pekee ambazo zimeweza kufunga mitambo ya kisasa ya kukabiliana na majanga ya mabadiliko ya hali ya hewa, nazo ni Tanzania na Ethiopia. Mheshimiwa Jenista akiwa katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma amesema mitambo hiyo inatakiwa kufanya kazi zaidi kwa kutoa elimu katika shule za sekondari kwa kuwafundisha wanafunzi somo la jiografia ili kuongeza ufahamu katika kukabiliana na majanga mbalimbali.
Lakini tunachojivunia kwenye serikali hii, na rais alisema, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, vituo hivyo ni muhimu sana. Na nikiwaambia tu labda Wanaruvuma na Watanzania, ni nchi mbili tu kwenye bara zima la Afrika ndio lenye vituo vya aina hii. Ni sisi Tanzania na Ethiopia.
Ethiopia.
Na Ethiopia. Basi unapata hilo jibu. Kwa hiyo ni vituo, ni nchi mbili tu, ni Ethiopia na Tanzania ndio tumeweza kuwa na mradi huu wa kuwa na vituo ambavyo ni automatic, na hizi tunaziita automatic weather stations kwa faida zaidi ya zile zilizokusudiwa. Kama nilivyosema, kukigeuza pia ni kituo cha mafunzo kwa wanafunzi wetu ndani ya wilaya yetu, lakini kumfanya afisa kilimo wetu na yeye aweze kuwa ana uwezo wa kusoma hizi data, kuzitafsiri na kuzichambua na kuwahabarisha wakulima. Kwa hiyo
Mratibu wa kitaifa wa uboreshaji wa hali ya hewa nchini Tanzania, Alfred Daniel, amesema mitambo hiyo ya hali ya hewa sasa hivi imeunganishwa na simu za wakulima ili wakulima waweze kufaidika kutokana na kilimo pamoja na kuepukana na majanga mbalimbali. Naye Brigadier General Mbazi Msuya amesema Tanzania imesonga mbele katika kukabiliana na majanga.
Ndio maana nataka niwaambie kwamba kutakuwa na jambo la ziada. Tunazo pilot project mbili, miradi ya mfano miwili, mmoja huko Liwale na mmoja huko Arumeru.
Arumeru.
Sasa nimkaribishe mtaalamu aeleze kwa kifupi tu jinsi ambavyo mkulima aliyeko pale, sio ofisi, anaweza akapata taarifa zote kwa kutumia simu. Hebu eleza kwa kifupi.
Na mfumo ambao tumeuanzisha, mfumo wa kuweza kufuatia taarifa za hali ya hewa, tayari tumeunganisha wakulima 810 kwa upande wa Liwale na kwa upande wa wakulima 540. Hawa tu ni wakulima wa mwanzo, lakini hawa wakulima tumewafundisha, wakizipata zile taarifa hawakae nazo, wanazisambaza. Kwa upande wa Liwale tumewapatia wakulima 100 kuhakikisha kwamba hawa wanapata hizo taarifa na wana hizo simu, lakini pia tumeunganisha na wakulima wengine, na kwa upande wa Arumeru pia tumetoa simu kwa wakulima 100.
Mitambo ya kujua masuala ya hali ya hewa imefungwa katika vituo 36 vya Tanzania na mzima, na kila mtambo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 78. Kwa yote mitambo imeshugua kiasi cha shilingi bilioni 2.9. Nikiripoti kutoka hapa Namtumbo, Adam Nindi, Star TV.